Ni katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Balozi Profesa Costa Mahalu anatoa ufafanuzi wa taarifa ya kufutwa kwa shahada za wahitimu 162 kutoka Chuo Kishiriki cha Tiba cha Mtakatifu Francis Fisher kilichopo Ifakara, Morogoro. Balozi Profesa Mahalu anasema kuwa chuo hicho kimefikia uamuzi huo kutokana na uliokuwa uongozi wa Fisher kutofuata taratibu za utoaji wa vyeti kwa wahitimu na kuongeza kuwa seneti haikupewa taarifa za wahitimu hao kupewa vyeti vipya vya matokeo.
Sasa wakati huo huo walipopitisha hizo transcript bila kuitaarifu Senate na bila Senate kufahamu kwamba kuna kitu kama hicho, wakawapelekea madaktari 389 wakisema hizo ndizo transcripts zenu za sasa. Na hawa madaktari walikuwa wamehitimu kuanzia mwaka 2017 na nyuma kidogo. Kitaratibu ni kwamba kinapokuja kitu kipya kama kile hakirudi nyuma. Unapokipata unaanza kwa wanafunzi ambao wako pale pale kuendelea mbele. Sasa huu uongozi ulioamua kuwapa hawa madaktari ambao tayari walikuwa na transcripts za mfumo wa 50 kuwa C, wakasema ule mfumo sasa wameondoa, wakapelekea transcript nyingine. Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa, Senate ambayo hupitisha masomo yote au mitihani yote haikuhusishwa, kwa hiyo ikafanyika kienyeji tu. Hawa madaktari wakapelekewa transcripts hizi ambazo zilionyesha kwamba wameshinda mitihani yao kwa kiwango fulani, lakini walikuwa na transcripts halali ambazo zilionyesha jinsi walivyoshinda mitihani yao ya wakati ule. Kwa hiyo ni kitu kipya kwao. Sasa kwa kuwa hizi zilikuwa ni transcripts ambazo zina marks za juu, wakaanza kuzitumia hizo.
Aidha, Balozi Mahalu amesema kuwa tangu chuo hicho kuchukua uamuzi huo, tayari baadhi ya wahitimu wameshaanza kurejesha vyeti vipya walivyopewa ambavyo ni batili, huku akisisitiza kuwa wahitimu hao wakimaliza kurejesha vyeti hivyo wataitisha seneti ya dharura ili kuwarejeshea shahada zao kwa kutumia vyeti vya awali ili kuendelea na majukumu yao.
Kwa huruma tu tutarudisha uhalali au tutarudisha uhalali wa kuwa na shahada hizo walizokuwa wamezipata. Kwenye vyuo vingine wangekataa kabisa kwamba basi mmechelewa, Senate iliamua wakati huu na nyinyi hamkuleta wakati huu hamkuwa mmeleta hizo, hatuzirudishi hizi, zinabaki na mwenyewe. Lakini tumeona kwamba hapana, walikuwa watu wanafanya kazi na nini, ingawaje walikuwa jeuri kwamba walikataa, na baada ya kuelezwa waziwazi na matangazo zaidi ya 4 katika magazeti mbalimbali kuanzia mwaka 2021, tungekuwa na uhalali wa aina yoyote ile kuamua kwamba hizi shahada tusiwarudishie, zibaki za kwetu. Lakini tumesema kwamba hapana, wamefanya kazi. Kwa hiyo wanaporudisha zile transcript batili, Senate itakaa na kuwarudishia shahada zao.
Katika taarifa yake mbele ya vyombo vya habari, Profesa Mahalu amesema uamuzi huo ulizingatia kifungu cha 45 kipengele kidogo cha kwanza na pili cha sheria ya vyuo vikuu namba 7 ya mwaka 2005.
Shahada si mali ya mhitimu hata mara moja. Shahada ni mali ya chuo. Ndio sababu chuo kinaweza katoa uamuzi kupitia seneti yake kumpokonya mtu au kumnyang'anya mtu shahada yake. Hii ipo, ni taratibu ambayo pia inaendana na sheria. Kwa hiyo Senate iliyokutana tarehe 25 mwezi Februari, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, iliamua kuwapokonya hawa madaktari 162 ili kama wanaweza kurudisha zile transcripts wazirudishe, na kama hawawezi basi shahada zao zinarudi kwa huyo aliye watunuku.